Baadhi ya walimu katika muungano wa KUPPET wanataka mabadiliko katika muungano huo kwa misingi kuwa muungano huo hautetei maslahi yao. Katika mageuzi hayo wanapendekeza viongozi katika chama cha KUPPET kuhudumu kwa mihula miwili pekee. Wakiongea huko Mombasa katika uwanja wa Tononoka, walimu hao wamepuuzilia mbali madai ya nyongeza ya mishahara kama ilivyoripotiwa.
We are getting into hospitals and we are staying for very long hours before we get the treatment. We are also getting substandard treatment. We are being given generics, which to us, it is not the dignity that we need as the teachers of this Mombasa. And what we need is an overhaul of the medical scheme.
Teachers are not respected. It is very demeaning for a teacher to have to beg for medical services. We don't want a situation whereby when we go to these hospitals, we have to call somebody for us to be attended to. Teachers' life matters.
Mshahara wetu umeongezwa. Walimu hawa wote, and they can attest, hakuna mwalimu ambaye alipata zaidi ya 1000. Tunataka KUPPET watuambie, KUPPET National, bwana Misori, tunakuuliza hivi, ulituongeza nini? Kwa sababu hatujapata.
Actually, it is laughable. My colleague has said that nobody got more than 1,000. It is surprising that not even more than 500. Because it is shameful that you add a teacher 700, then you deduct it to 400. What is that? And the media tells us that teachers go to the bank all the way smiling. Smiling to 400,